Ameachika.
Yes.
Hizi taarifa ulizitoa wapi?
Unajua moja kwanza, ukishakuwa mbea lazima hujue kutafuta, sio kuletewa. Hata kama unaletewa basi jaribu kuwa kutafuta ule kiundani, alafu ndo utoe.
Hivi unafikiri kwamba kigezo cha msingi kilichomfanya Fahyma aachike ni nini?
Vitu vingi ameshindwa kutofautisha kati ya Fahyma na mama mwenye nyumba.
Kwa sababu okay, kwa sababu unajua kwenye post ya Rayvanny niliona Rayvanny ameanalyze baadhi ya vijisababu akasema kwamba Fahyma anahitaji maisha ya gharama sana.
Yes.
Wewe ni mtu wa fulani hivi ambaye upo karibu na hawa watu. Ni kweli Fahyma anahitaji maisha ya gharama kiasi hiko?
Maisha hana maisha ya gharama, ni maisha ya kawaida tu, hali ya kawaida ya kila Mtanzania msichana yoyote. Ehe, lakini mapungufu binadamu hawajakamilika, na yeye hususan mtoto wa kike labda hajapata mwalimu wa kumfunza kwamba sasa unaenda kuishi na mwenzio ndani, unatakiwa ufanye hiki, uache hiki. Iko ndio kimemsababisha yeye kuwa pale, kuachwa.
Unajua last time baada ya waliachanaga zamani afu wakarudiana. Unajua baada ya kuachana zilisambaa picha anaonekana na Abdukiba. Hivi ile issue ni kweli au ukuona?
Sijaona, siwezi kuizungumzia kwa sababu sijaiona.
Juma.
Issue ya no, kweli ningesema labda ikawa hiyo ndio ikawa chanzo, umenielewa? Ama kuna chanzo kingine. Chanzo ninachokijua mimi, ameshindwa kulimaintain jina lake la mama.
Yule demu, wewe yule demu umemuona yule Nana?
Yes.
Hivi unafikiri yule Nana amemzidi nini Fahyma?
Mzuri Nana, katoto kabichi, akajatumika sana mjini.
Nzuri. Unamshauri nini Rayvanny kwani? Alafu inasemekana eti ana mimba.
Kama ana siwezi kulizungumzia kwa sababu kama kalizungumzia basi kweli ana mimba, kwa sababu kujua mke mwenzio ana mimba ni mtu, utakuwa mtu wa ajabu kabla walimwengu kujua.
Fahyma mwenyewe unajua ndo kaizungumzia hii. Kumbe ni mke mwenzie.
Lolote inaweza ikawa limetokea.
Unajua
Lakini watu wengi walikuwa wakizungumzia kwamba kwa upande wa Rayvanny alikuwa akilalamika sana kwamba Fahyma ana changamoto, sometimes anarudi Rayvanny nyumbani hayupo. Hii unaizungumziaje na ulikuwa unajua hii mambo?
Narudi pale pale, Fahyma ameshindwa kulimaintain jina lake la mama. Yaani ule ufaima ambao amepatiwa na Rayvanny anauleta mpaka ndani.
Okay.
Yes.
Ukiwa unamaanisha ni kuna watu hawaelewi lugha rahisi.
Namaanisha Fahyma mwisho getini. Ukishakuwa ndani ni mama wa familia, lazima ulisimamie jina lako mama. Ukishaitwa mama basi simama kama mama.
Au nafikiri kuna kiki inatengenezeka Juma, kwa sababu tunamuona anafanya media tour sana.
Rayvanny hanaga historia ya kiki. Yaani nikikwambia chunguza Rayvanny kafanya kiki gani ambayo imetrend kabisa imetikisa, hakunaga, haipo hivyo. Sio mtu wa drama drama.
Hivi unajua Juma, wewe haya maswali inabidi nikuulize kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao mna dig sana ma story story hivi maudaku udaku. Hivi umebahatika kuona post ambazo anaziposti Diva?
Diva No, mpaka mimi sijamfollow kwanza.
Diva the Boss.
Alafu mpaka mtu anitumie ndio naona, lakini vivi no.
Kuna kitu amekiongea juzi, amemposti kwanza Harmonize, akasemaje? Harmonize na mpenzi wake Sara ndo the best couple. Hivi hebu kwa umbea wako, hivi hii couple ipo kweli?
Subiri nikwambie, unajua kuna kapo na makapuzi. Kuna kapo ambazo ukiziona ukiniambia na real wale na Vikenzo Diamond Platnumz tunaziona
Diamond Ile ndugu yetu inaweza kaa ile booster ile.
Nini hiyo?
Ile couple ya Harmonize na Sara.
I don't know. Ni tunaona mpaka wameoana. Sio booster, ni watu ambao walioana. Kwa hiyo ukisema kwa yule Diva kuongea alichokiongea, ana stress moja.
Stress za?
Yes, yule ana stress. Alafu pili anataka kiki. Unajua anataka kiki, maybe Diamond amjibu. Unajua Diamond akikujibu hiyo inapita, inasambaa.
Unajua amesema kwamba eti couple yao ina own. Ku own nadhani unafahamu. Inamiliki dola B1. Na wakati nikiangalia hapa sasa milioni 500 zetu zile hazijalipwa. Sasa nikanajiuliza.
Basi ushanisaidia kujibu swali.
Hivi ni kweli bado hajalipa zile dola?
Ushanisaidia kujibu swali. Yeye yule anaongea kwa sababu ya. Umeelewa? Unajua bwana, nikwambie ukweli. Wasafi Festival imewachanganya kichwa.
Ina fiesta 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 na nini?
Wasafi Festival. Unanikunjia sasa Jamani,
Sorry. Hebu tuwajibu na fiesta. Nasikia show yao ni bia. Nasikia show yao bia.
Baadaye.
Show yao ni bia nasikia.
Sitaki kuizungumzia kwa sababu ile ni kampuni ya watu.
Ukubwa wa mahusiano
Huyo ni Juma Lokole, nadhani umemsikia vizuri kabisa.
Una mchango gani
Hawajaoa, walipiga tu picha, walipakana maina wakafanya hivyo. Hata yeye mwenyewe pia aliniambia sikuwahi kumuoa mwanamke yoyote. Kwa hiyo ninachojua ni kiki kama kiki zingine.
Watu wamesema kwamba Pete alifuata kwenda kuchuma mali na sasa hivi amerudi kwa kumtumia.
Vile nguvu ambayo anayo sasa hivi unaichukuliaje?
Ni kweli hilo?
Kwa sasa
Yule mama alikuwa na hela.
Pia inawezekana kama mtu ameenda Kuchuma mali afu amekuja kwangu tutumie, basi tuache tutumie, kwa sababu wewe unajua kabisa huyu mwanaume ni labda niongee kitu ambacho watu hawajui. Mimi na Petit, yeye ana mapenzi na mimi na mimi na mapenzi naye. Kilichobakia tu kwamba wote, mimi na yeye wote ni wajuaji, kwamba mimi mjuaji na yeye mjuaji. Kwa hiyo inafikia kipindi
Uzuri wa Esma, hata ukimwacha
inafikia kipindi tunakaa chini tuna hivi, kwa nini wote tunapendana, kwa nini tusirudiane? Kwa tunarudiana. Kwa hao wengine tu wanajifurahisha, alafu pia sisi wenyewe saa nyingine tunawaga tunapeana likizo. Kwa hiyo mimi ninachoshauri tu wanawake, yeah.
sana, ndio mume utakuwepo kwa sababu
No.
Nawapenda sana.
Tutegemea tukuona mabodyguard nini wote.
Poa hizi. Hebu shika hizi nikambambie na nini.
Twende tu.
Ah, huku tutakuwa wadaku. Yaani tutakuwa wadaku afu mama.